Itwanya lulwane lokendo lose inanya na mutu na mutu bino ingela mwikolo ingele nao. Twende peke yetu Baba, tutaenda na wewe. Mungu ametulinda na tumefika mwisho, tumpepee Bwana. Mungu ni Mungu mwema. Tumekuja hapa kwa hii konvensio ya saba au kongamano la saba kwa mwaliko wa Mungu mwenyewe akituambia kama muje mutengeneze ili utukufu wa Mungu, ili wokovu wa Mungu uonekane kwa kila aliye na mwili. Bwana asifiwe. Na kwa siku saba tumejaribu kutengeneza, na kwa wale ambao Mungu anaona kama imetosha, anakuwa na ujumbe mwingine. Kwa wale ambao matengenezo haijatosha, tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kusema nasi ili sote tutengeneze, tufanane na mapenzi ya Mungu. Sababu jana walituambia bila matengenezo hakuna kuonana na Mungu. Na Mungu ana mambo makuu ambayo anapenda kutenda na wale ambao wanatengeneza. Jana mbele ya kuondoka tulipata kuna mtu ambaye ametuandikia akiuliza, sasa tumeshiba maneno ya Mungu na tunataka kuondoka, huu mkutano utakwenda na nini? Sijui kama ni mimi ningejibu hiyo. Pengine ni swali ambayo kila mmoja wetu angejiuliza, na anasema leo tumefika mwisho, mimi nitaenda na nini? Ninaamini kama Roho Mtakatifu hafanyi mafotokopi. Bwana asifiwe. Kama vile tuliumbwa kila mtu kipekee, Roho Mtakatifu anaweza kuwa na message ya kipekee kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na sidhani kama sisi wote siku ya Mungu tulikuwa hapa 17,000. Roho Mtakatifu atasema sie wote 17,000 twende na message moja. Haifanane na Mungu. Lakini kila mtu anaweza kupata sehemu ya kumtosha ikiwa alifungua roho yake na kutengeneza kama vile Bwana alituahidi. Bwana asifiwe. Na sasa tutakwenda kumaliza leo. Tutasoma kwanza kitabu cha Warumi sura 10. Warumi sura 10 na tutaanza na mstari wa 14. Warumi sura 10 na mstari wa 14. Tusome. Basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Bwana asifiwe. Lakini sisi wote waliotii ile, si wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Pasipo imani chanzo chake ni kusikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata mwisho wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Muda wa siku 7 tumehubiriwa maneno mengi, na kwa ajili ya hivi tuna wakati mzuri sasa wa kujiuliza ni wanani walitii ile ambayo Roho alinena kwa kanisa kwa kongamano hili la saba. Biblia inasema msikie neno ambalo Roho anasema kwa kanisa. Na hapa tulikuwa na neno Roho anasema kwa Israeli, na wanasema imani inatoka wakati tunasikia maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa siku 7 imani ya wengi imeongezeka, sababu maneno ambayo tulisikia hapa ilikuwa maneno ya Mungu. Na unaposikia maneno ya Mungu, imani inaota ndani yako. Na watu sasa watakwenda kuhubiri. Na mwenye anaandika Warumi anauliza, watahubiri namna gani ikiwa hawakutumwa? Na watahubiri nini ikiwa hawakusikia? Na anajiuliza, je, wote hawakusikia? Anasema na wote walisikia. Wana ambao tulianza nao tangu siku ya kwanza, wote walisikia. Anauliza, kwa nini hawatendi na walisikia? Kwa nini imani haikuota ndani yao? Ikiwa imani inatoka kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, na hapa watu wengi walihubiri neno la Mungu, mwandishi anasema, je, eske hawakuisikia? Walisikia, lakini pengine tulisikia tofauti. Tulisikia namna gani? Ikiwa tulisikia vizuri, imani imeota ndani yetu. Lakini hata tunasema namna gani, hata watu wanasikia lakini wanaelewa tofauti. Mhubiri mmoja alisimama katika kanisa na akahubiri sana kwa upako, na watu wakashikwa na neno, karibu kanisa lote lilikuwa kwa machozi. Na mwisho wa mkutano katika kanisa hiyo kulikuwa desturi ya pastori na wahubiri kusimama kwa mlango na kusalimia wenye kutoka. Na watu wote walitoka wanashikwa sana na neno la Mungu, na kila mtu alikuja anamsalimia pastori, anasema mahubiri yako imenishika.
Mungu amekutumia. Bwana asifiwe. Na kulikuja dada mmoja, si kijana lakini ni tuseme angali jeune mariée, alikuja na machozi, anasema mahubiri yako ilikuwa ya ajabu. Ile mahubiri nilifuata tangu mwanzo hadi mwisho, na nikasikia kila neno ulisema. Ulikuwa unasema mama mkwe, na iko hapa. Kama ule mama mkwe hakusikia na kuokoka, hataokokaka tena. Bwana atuka nasifu sana, mahubiri yako ilikuwa ya ajabu. Kama hakusikia hii, basi ule mama mkwe hataokokaka tena. Na watu waliendelea, waliendelea, na kwa mwisho kulikuja mama moja mzee, akafika naye akasema, Papa, Mungu akubariki. Hii mahubiri ya leo ilikuwa ya bibi ya mtoto wangu, na alisikia, alikuwa humu na alisikia. Ule bibi ya mtoto wangu kama hataokoka, papa hataokokaka tena. Hii mahubiri yote nilifuata tangu mwanzo hadi mwisho, ulikuwa unamusema, unamusema, unamusema. Hapa anasema habari inahubiriwa, esi hawakusikia? Ndio Warumi anatuuliza, je, walisikia? Isereme wote tulisikia. Haleluya. Me ulisikia namna gani? Ulisikia sema hii sereme hii. Kama mapastere yetu abageuki, hawatageukaka tena. Mapastere wao wanasema kama Wakristo yetu abageuke, hawatageukaka tena. Kila mtu anaweza kusikia na anaisikia kwa ajili ya mtu mwingine. Hii sereme ya saba ulisikia namna gani? Wanasema wakati watu wataenda, wataenda na nini? Wewe utaenda na nini? Halo, tuko pamoja? Wakati unatoka hapo utasema hii mahubiri ilihubiriwa hapa ilikuwa ya nani? Uliifuata vizuri, lakini kila mtu ana macho kwa mtu mwingine. Anasema hii sereme hii, hata kama bayuba abashanje abatashanje tena, haikuwa yetu. Hii sereme hii ilikuwa tu ya bayube. Bayube nao wanasema ile Mungu anatuambia ndio ile hii sereme ilisema. Hapa watu ya kanisa tu tunawaambia na mapastor hawapendi kusikia. Ile Mungu alituambia Rioni tena ndio hii. Kama wale mapastor hawashanje, hii uamsho haitakuja. Haikuwa ya sie watu ya Rioni, ilikuwa tu ya wale wenye waendaka. Sie ni ile tunasikiaga kila siku. Bwana atuhurumie. Mahubiri nasema sauti imeenda fasi yote, lakini ninajiuliza, je, hawakuisikia? Na kama walisikia, walisikia namna gani? Wameisikia kama ni yao au wameisikia kama ni ya watu wengine? Tulikuja hapa, Mungu anasema mutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atengeneze, kila mtu ajiweke tayari ili twende tutangaze uamsho, tutangaze utukufu wa Mungu wa siku za mwisho. Yesu yu karibu kuja. Watu wa dunia wanakufa na njaa, njaa ya neno la Mungu, njaa ya wokovu, na wanangoja nani atawaletea habari njema.
Na anasema watahubiri namna gani wasipotumwa? Tungependa wakati tunaondoka hapa, kila mtu ajisikie kama ametumwa. Marko 16. Marko 16. Hebu tuanze tena na mstari wa 14. Marko 16 mstari wa 14. Baadaye huyu ni Yesu akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana asifiwe. Wakati Yesu ametoka kaburini, amejionyesha kwa wale ambao alitembea nao. Kitu ya kwanza aliwakemea. Aliwakemea sababu hawakuamini na walikuwa na mioyo migumu. Bwana tuhurumie. Hawa ndio wanafunzi 11. Yuda hayuko tena kati yao. Wengine tunaweza sema Yuda ndio alikuwa shetani, na wale 11 ambao walibaki walikuwa kama wa malaika. Wakati Yesu amefufuka, Biblia inasema kitu ya kwanza aliona kama hawaamini na wako na mioyo migumu. Mungu akisema tutengeneze, tutengeneze ndugu zangu. Hakuna mtakatifu hata mmoja, Mungu tu ni mtakatifu. Lakini tunaweza pata utakaso kupitia matengenezo. Tunakuwa watakatifu kupitia toba, kusikia na kuacha. Ukisoma hiyo sura 16 utaona kama Yesu alikuwa na raison ya kukemea hawa watu. Inaanza kwanza na wale wanawake ambao walienda kwa kaburi, wanaleta habari, wanasikia kama Yesu anafufuka. Marko anasema walikuwa na habari njema, lakini wakaogopa kuitangaza kwa watu. Hiyo ni verse ya Marko. Anasema hawakuweza kutawanya hiyo habari sababu ya woga. Tena akamtokea Mariamu Magdalena. Huyu naye akakuja kuambia wa mitume kama tulienda Kaburi, tulikuta kaburi iko wazi. Malaika alituambia kama amefufuka, lakini tuliogopa kusambaza hii habari. Lakini mimi nilirudi tena huko na nikamuona akanitokea uso kwa uso. Ukisoma pale inasema wanafunzi wakamwambia, hii ni maneno ya wanawake, msiikubali. Nadhani walikuwa Babembe. Amen. Sababu Babembe maneno ya wanawake mara mingi
Napenda kuivisha bao.
wanasema, Kifaransa ingine inasema ce sont les rêveries des femmes. Mariamu anasema nilimuona, bala achana na hili. Wengine wanaenda Emausi, wanakutana naye, wanakuya waambia hata ile wanasema hatuwezi kukubali. Bwana atusaidie tuwe na imani. Haleluya. Tusikie neno la Mungu na tulikubali. Na ndio maana Yesu wakati anakutana nao anawakemea. Anasema mnakosa kuamini na mioyo yenu iko migumu, neno hata linakuja haliwezi kupenya. Na hatuko tofauti na wale wa ndugu zetu, tunastahili kukemewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sharti Bwana atukemee kwa njia moja au nyingine. Sisi ambao tuko katika Israeli, anasema ni nani aliyeamini ile tuliwaelezea? Si kila neno tunaamini, na ingine ni ya Mungu. Mungu atuhurumie. Haleluya. Kila siku kuna matabiri inatoka hapa. Bwana asifiwe. Tabiri zinatoka hapa kila siku. Hizo tabiri wakati zinasemwa, msidhani kama tunasema amen kama watu wote wanazikubali. Halo? Nasema hapa mimi Bwana wa majeshi nasema hivi, nasema hivi, mkichwa ya watu mko makesi nyingine. Eski ni vya Mungu au ni vya ule mama? Nasema kweli au ni mie tu? Ndio mie kuamini yangu iko nguvu. Nastahili kukemewa kwanza mbele ya kutuma. Inawezekana wengine wako kama mimi. Inawezekana kuna mmoja mwenye sawa mimi. Bwana anasema, Bwana anasema, lakini mkichwa watu yuko wanajiuliza ni vya Mungu au ni vya huyu mama au ni vya huyu baba? Anasema ni nani aliamini mambo tuliyoambiwa? Na wakati Yesu anakuja anawakemea sababu hawaamini kila neno na mioyo yayo iko mgumu. Hapa munasema, lakini kuna watu ambao mioyo iko migumu. Haleluya. Ile dhambi ambayo wako nayo, tutarudia tena hii sehemu nyingine, tutakuta hawakutengeneza, wangali tu ndani. Pengine tutarudi mara sita, mara munane, mioyo iko migumu, munasema, na wengi wao mnawajua. Na pengine kuna wakati tunakosa baraka sababu hatusikie tena maneno, tunaangalia ule mwenye iko na ile dhambi, tunasema hii saa kama hata hii sehemu nadhani atageuka, na pengine hatageuka. Neno la Mungu linasema mbele ya kutumwa ni sharti ukemewe. Haleluya. Yesu akaja kwao akawakemea, akasema mambo mengi mnasikia hamuyaamini, na dhambi nyingi mko nazo hamupendi kuzitubu, mko na mioyo migumu. Na kisha kuwakemea akawatuma. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio neema.
Haleluya. Ingekuwa mie singewatuma. Tunasikilizana? Mie singewatuma wale watu. Ningesema Mungu na mioyo migumu na amuamini na sitatumika tena na nyie. Tupepee Yesu sababu haiko sawa mie. Haleluya. Tupepee Yesu sababu Yesu haiko mie. Ingekuwa mie singekutuma. Lakini Yesu akikukemea na anakutuma. Haleluya. Ukikubali kukemewa na Yesu, anasema akawakemea na kisha akawaambia mwende muhubiri habari njema. Bwana asifiwe. Ukikataa kukemewa hautatumwa. Acha Yesu atukemee hii sehemu. Mioyo iko migumu na hatuamini kila kitu cha kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kukemewa mbele ya kuondoka, na kisha kukemewa ndio tutumwe, sababu dunia mzima wanangoja hii habari. Enendeni mkahubiri Injili, na wakati mnaenda, yeye akaenda pamoja nao. Haleluya! Wakati tutaenda, hatutaenda peke yetu. Biblia yangu inasema wakati walienda, kwa ile sura ya ile mstari wa mwisho, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, na Bwana alikuwa anatenda kazi pamoja nao. Haleluya. Musa anasema kama hautaenda na sisi usituache twende. Ikiwa tunakemewa kweli kweli, tutaenda pamoja na Yesu. Hautaenda peke yako, na hautaona mkono wa Mungu kama hauendi. Haleluya. Mamirakle haitafanyika mingi hapa. Halo. Mungu angali anaweza tenda, lakini hatatenda mingi hapa, sababu Mungu Yesu hapendi kukaa na wenye kukaa, anapenda kwenda na wenye kwenda. Tunasikilizana? Ikiwa tutakaa hapa tunafanya vibanda na nini, kuna wakati hatutaona mkono wa Mungu. Anasema Mungu anasema wewe ndio utaenda kuhubiri kule. Tuseme kama uko hapa, anasema wewe ndio utaenda kuhubiri Kisangani. Yeye hayaonaka ndoto, hayasemaka kwa lugha, hayafanya kitu moya, lakini alipata ujumbe aende ahubiri nchi ya mbali. Na nisema pengine Mungu anatanganyika. Mwi kanisa. Mimi naingiaga tu natoka. Sasa mimi nitaenda hubiri kule namna gani? Na ujumbe mmoja mara pili akasema Mungu anasema wewe ndio utaenda kuhubiri kule. Tuseme kama uko hapa anasema wewe ndio utaenda kuhubiri Kisangani. Nasema mama na baba wenye wanajua kuhubiri biko hapa. Anasema Mungu anasema wewe ndio utaenda Kisangani. Anasema siku alifika hiyo nchi ya kigeni, mtu wa kwanza alisema naye anaanguka. Anajiuliza, huko mgonjwa. Sasa maneno yako ipo nanipiga na mimi naanguka. Anasimama, anaanza hubiri, pengine wanaanza toka kuna mimi napona na mimi natupa nani? Anajiuliza, naonaka hivi kwa television. Eske ni vya kweli eti mimi au ni mtu mwingine? Alisahau kama Yesu alisema wakati anaenda hataenda peke yake, Yesu mzima ataenda pamoja naye. Bwana asifiwe. Ikiwa hauone mkono wa Mungu ni sababu haukemewe, na ukikemewa haupendi kwenda. Ni kweli tunaweza enda dunia mzima na hatutaenda peke yetu. Anasema wale ambao walikubali kwenda Yeye mwenyewe alienda pamoja nao, na sababu alienda pamoja nao akathibitisha neno walilosema na ishara. Haleluya! Ishara zinafuatana na sisi ikiwa tutaenda. Hii ndio resume ya mafundisho yetu. Tunapenda kwenda, kwanza tukemewe. Haleluya! Hatuwezi enda na madutu mingi ya kutokuamini. Hatuwezi enda na miroho migumu yenye haipendi kuacha dhambi. Ni sharti tualike Yesu uje utukemee na ututume, na hatupendi kwenda bila wewe. Usiniache nitoke hapa kwenda bila wewe, sababu ni wewe utathibitisha kila neno na ishara na maajabu. Haiko wewe utafanya maishara, ni Yesu pamoja na wewe atatenda maajabu. Haleluya! Ni kweli siku hizi tuna watu wengi ambao wanajaribu kuiba utukufu wa Mungu. Wanasema muje évêque wa Methodista atahubiri, mulete wagonjwa wote, vipofu wote atawaponya. Mungu ahurumie wale watu. Weye mwanadamu utafukuza mapepo yote. Weye mama wenzetu walipima kufukuza mapepo, Biblia inasema ikawaacha uchi na kuwapiga. Ikiwa unapenda ishara zifanyike, ni yeye mwenyewe atazifanya. Haleluya! Yeye aende pamoja na wewe. Ile ambayo tungeandika hivyo asema muje mlete wagonjwa, evangeliste fulani ataiponyesha. Hapa wanasema wakati walipoondoka kisha kwenda, Bwana mwenyewe akatenda kazi pamoja nao, yeye mwenyewe akathibitisha lile neno kwa ishara. Ukienda na Yesu, Yesu atatenda maajabu. Ukienda peke yako hautatenda maajabu, na ikiwa maajabu haiko ya Yesu, inawezekana iwe ya shetani. Sasa ni siku ya kuondoka, tutaomba nini? Kila mtu anaweza kuwa na maombi yake. Tunaendelea kuambia Mungu, endelea kutukemea hata kutokuamini kuondoke, mioyo migumu uivunje. Inasema Mungu anapendezwa na mioyo yenye kuvunjika. Bwana asifiwe. Mioyo migumu yenye haipendi kutoka muzambi, tunaomba Mungu aendelee kutukemea mbele tunaondoka kwenda. Na wale ambao wako tayari wangeomba Mungu, niko tayari kwenda, lakini sitaenda peke yangu. Haleluya. Uniasire kama utaenda na mimi na tutaenda. Usipoenda na mimi sitatoka hapa Baraka. Usipoenda na mimi sitatoka hapa Muiseremu. Sababu tukienda na Mungu maishara itaanzia mnyumba zetu. Haleluya. Utarudia nyumbani na watu wa nyumbani wataelewa kama hakuja peke yake, sasa anakuja na Mungu. Ishara zitatufuata katika kila sehemu tunaingia. Tunatoka katika makanisa mbalimbali, tukienda na Mungu zile kanisa watajua kama hawa watu hawakuja peke yao. Haleluya. Na mwaka kesho tutapata double, sababu wakati tunaenda huko watasema sasa wamekuja na Mungu. Yesu anaambatana nao na Kongo, na tutaenda Ulaya pamoja na Yesu Kristo.
Ningependa tuombe na wale wa kategoria pili wenye wanapenda kuambia Mungu, niko hapa naipenda kwenda, lakini usiniache niende peke yangu. Haleluya. Nimesikia neno na kubali unikemee, lakini nikitoka hapa sipendi kwenda peke yangu. Hatutaingia hapa kwa kiwanja, jua iko mingi, unaweza simama kwenye huko tu, na kama unaopisha kusimama unaweza tu pepea mkono wako, Mungu atauona. Amen. Tusimame na tuambie Mungu, ikiwa nitatoka hapa sie na wewe. Amen. Unikemee lakini unitume, lakini tutaenda sisi na wewe. Leo ni siku ya mwisho, tuko tunaenda, nitarudi peke yangu au utaambatana na mimi? Na anasema akiambatana na wewe atathibitisha kila neno utasema na ishara na maajabu. Kama uyasema kwa lugha utasema kwa lugha. Wakukitilia kwazo zingine sawa na wakutilia kila siku hazitakuua tena. Haleluya. Haiko mimi nasema, ni ndio vile wanasema hapa. Wanasema ukiondoka hapa na Yesu utazikunywa zingine tena hazitakufanya kitu. Na ziko mingi huko nje. Mapepo utayakemea, magonjwa mnyumba yako. Hautahitaji tena kuwabeba kuchumba ya maombi. Siku unafika tu unawatilia mikono na Mungu anatenda. Kwa wale ambao wamesimama, tutakwenda kuomba. Hata mtoto mdogo mwenye hana kuogopa kuomba sana, tusisahau tena kote twendako huko, kwamba maombi yetu yafika kwa Mungu Baba. Ni kweli maombi tutaomba hapa, amini kama itafika kwa Mungu. Atakukemea na atakutuma, na hautaenda peke yako, yeye ataenda pamoja na sisi. Tuombe katika jina la Yesu. Hatuamini kila kitu. Unajua kutokuamini kwetu, unajua ugumu wa mioyo yetu. Umesema mengi tugeuke, na tuna magumu ya kuacha dhambi. Bwana, ungetangulia kutukemea hata tuonyeke, na ukisha kutukemea, e Mungu, ututume. Tuma isereme Bwana, waende watangaze dunia mzima habari za wokovu. Ulisema unapenda kutumia isereme, unapenda kutumia hawa wadada, unapenda kutumia hawa mama, vijana na watoto wetu wahubiri injili za siku za mwisho. Kemea kila pepo isiyofanana na wewe, vunja kila roho ngumu ambayo inaweza kuwa barieri ndani yetu. Bwana, kemea kila dhambi tunayotenda, dhambi tunatenda hadharani, dhambi tunatenda kwa mficho, zote uzikemee kwa jina la Yesu. Ukemee dhambi katika huu mkutano. Bwana, kemea kutokuamini kwetu, kemea mioyo migumu yetu, na kisha ututume, ee Yesu, na usiache twende peke yetu, usiache twende peke yetu Baba, tutaenda na wewe Bwana, tutaenda pamoja na wewe, tutaenda na wewe.
Yesu ole ya nembo ya babe wangene mbane lokendo lose shishi o shikoluma itwanya naowe itwanya naowe mbane lokendo lose inanyata naowe ondombo ndoke owe o ngwatelete bino ingela mwikolo ninge naobe amoto naobe amoto bino ingela mwikolo ninge nao bitondo imeshaonga na anyanye amfise byose bya lushabo ono waonyaka na Yesu hamotu na Yesu hamotu na Yesu byose bya lushabo ono waonyaka. Asante Yesu, tutaenda pamoja na wewe. Usiache kitu fulani kutuzuia. Tutaenda na wewe hapa chini duniani, tutaenda na wewe dunia mzima, na hata mbinguni tutaingia pamoja na wewe.
Asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu unabaki Mungu mwaminifu, unabaki Mungu haki yetu, unabaki Mungu jibu letu, unabaki Mungu msaada wetu, unabaki Mungu aliye mwaminifu na Mungu ambaye unaheshimu maneno yako kuliko jina lako. Bwana asante tena, asante Mungu kwa sababu wewe umetuleta mahali hapa. Maneno haya uliisema ku convention ya Fizi, na maneno haya umeyasema hapa. Tunaamini haya ambayo umeyasema, tunaamini haya ambayo yanatoka kwako, tunaamini haya ambayo umeyakiri kwenye vinywa vyetu, na wewe unaheshimu maneno yako kuliko jina lako Mungu. Katika kwa jina
La Yesu Kristo wa Nazareti, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bila kuwatosha, mrudie, mugeukie tena vile mlikuwa. Tutaenda kwa maombi ya mwisho. Tunaomba, tutaomba kwa vikundi mbalimbali. Hii ngambo ya huku ndio kuko banakwaya mingi, ni vile ninyi banakwaya muombee bale wenye kuwa kule kule, ndio kuko baombaji na bayumbe na banini. Wakichanganyikiwa hatutafanya kitu. Amen. Muombe Mungu abasaidie.
Na mwe banakwaya baombaji muombee hapa. Bengi benu munakuwa makamo, kama hapa basipoongoka hamutapata barafula. Huku ndio kuko bajeni ninyi mukwaya. Basipookoka kanisa la kesho linakufa. Na ikiwa wanaweza imba na Roho Mtakatifu, nyimbo zenyewe zinaweza kuokoa. Basi kunywe mmena na ndio wanakuja cheza, watatuletea laana. Wacheze hapa na Roho Mtakatifu. Na mwe ndio mnajua kuomba ile. Muombe Mungu atoshe kila pepo yenye haiko yake, awapatie rema Roho wa Mungu. Wawe vijana wa Kristo na waimbe nyimbo ambazo zinafukuza mapepo. Na ninyi wenye kuwa huku muombee hawa viongozi. Amen. Sababu viongozi wakiwa imbwa mwitu wanamaliza kundi. Wasipojazwa na Roho Mtakatifu wanaharibu kanisa. Na ninyi wekuwa kule muombe Mungu aponye viongozi. Na sasa viongozi hawa wanarepresente wa Kristo wenu wote, watoto wa mama, vijana. Hii kazi hakuna mwenye atabaki. Waliuliza Musa, utaenda kufanya kazi ya Mungu na nani? Hautatuachia watoto au wabibi? Akasema hata mguu au kwato ya nyama yetu haitabaki Misri. Haleluya. Tukienda kwa ajili ya Mungu wetu kumwabudu jangwani, tutabeba kila mtu na kila kitu tuko nayo. Wachungaji na watu wenye kuwa huku, muombe ili kusibaki hata mtoto mwenye atabaki Misri. Tukienda kushukuru Mungu wetu, tutaenda na kila kitu.